Hiyo kweli itawaweka huru.
Nimeona wazazi ambao wanawaadhibu watoto wao na kuwaadabisha katika mazingira ambayo yanawaachia jeraha tena la moyo. Unajaribu kuondoa uharibifu fulani, unaongeza na jeraha lingine la moyo. Ulitoa adhabu yenye fedhea. Umetoa adhabu ambayo ni kweli unalenga kuondoa uharibifu, lakini unazalisha tatizo kubwa kuliko lile uharibifu.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Tabia tano ya nidhamu. Tabia ya kwanza, ulazima wa nidhamu ni kuepusha uharibifu. Ulazima wa nidhamu ni kuepusha uharibifu. Inatoka kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Waebrania 12:4 mpaka 11 inazungumzia juu ya nidhamu. Na katika ule mstari wa 4 tunapata jambo la kwanza, ulazima wa nidhamu ni kuepusha uharibifu. Nidhamu huondoa uharibifu kwa mtoto. Kwa hiyo kwa nini tunataka watoto wawe na nidhamu? Kwa nini tunawaadibisha watoto? Kwa sababu tunataka kuondoa uharibifu unaojiingiza ndani mwao na kupandikiza kitu kingine kipi. Hatua ya kwanza, maonyo. Maonyo ya wazi yanayoeleweka. Maonyo, muonye mtoto. Nakwambia jambo la kwanza, nimekwambia mara ya pili. Ukirudia tena kinakamatwa kiboko. Maonyo ya wazi yanayoelezeka. Ukifanya hivi utafanya hivi. Mungu hatusurprise, Mungu hatushtukizi kwa kutupa adhabu au kutupiga. Ametuonya kabisa, ukifanya hivi matokeo yake ni hivi. Ukifanya hivi matokeo yake ni hivi. Kwa hiyo mtoto apewe maonyo. Jambo la pili, weka uwajibikaji. Weka uwajibikaji. Unaposhughulikia nidhamu, lazima mtoto awajibike. Anapofanya jambo ambalo sio sahihi, anawajibika. Wakati mwingine unasema hakuna television, hautaangalia kipindi mpaka umefanya jambo fulani. Kwa sababu ya kitu fulani ulichofanya, hakutakuwa na television, hautaona mchezo, hautaona kitu hichi. Lazima umwajibishe, awajibike kwa jambo fulani ili kumjengea nidhamu. Jambo la tatu, epuka fedheha. Usitoe adhabu kwa mtoto itakayomwaibisha. Nilikupa mfano wa mwalimu wangu. Nakumbuka kitu ambacho mwalimu wangu alifanya, ninamheshimu mpaka leo, kwa sababu angeweza kuniita mbele ya assembly aseme hey, yale maswali aliyokuwa ananiuliza kule angeniuliza mbele ya wanafunzi wote, lakini kwa sababu alikuwa anataka kupandikiza kitu ndani ya moyo wangu ambacho kitadumu kwa maisha yangu ya baadaye, hakutaka kuniaibisha mbele za watu. Alisubiri hakuna mtu, akamtuma kijana akamwambia kamuite yule. Tulikuwa mimi na yeye wakati tunaongea hayo yote, akaniambia shika chini, kwa sababu ile adhabu ilikuwa inanihusu mimi moja kwa moja. Akasema kamuite yule. Ingawa kuna adhabu ambazo zinahusu huyu iwe inafundishwa kwa mtu fulani, lakini kuna wakati mwingine adhabu zingine zinapaswa ziende kwa mtu moja kwa moja bila kuwa fedhea kwa watu wengine. Nimeona wazazi ambao wanawaadhibu watoto wao na kuwaadabisha katika mazingira ambayo yanawaachia jeraha tena la moyo. Unajaribu kuondoa uharibifu fulani, unaongeza na jeraha lingine la moyo. Yuko mtoto mmoja alikuwa na tatizo la kukojoa kitandani. Ni mtu mkubwa, yuko darasa la 5, sijui la 6, la 7, lakini akilala tu usingizi ukampitia, anaota kama ameshikwa na haja ndogo, anaota anaongea na marafiki zake, anawaambia naomba mnisubiri hapo nijisaidie pembeni hapo. Wanaenda shuleni, anasogea pembeni kwenye kichaka, kwenye majani, anaanza kujisaidia. Kumbe ule mkojo ndio unamwagikia pale kwenye godoro. Yeye kwenye ndoto anafikiri anakojoa wapi? Kwenye majani kule. Kesho akiamka godoro limeloa. Lakini ni kitu ambacho kiko out of control.
Yaani ni tofauti na ile kwamba ameshtuka usiku, anasikia kwenda uani alafu anasema mimi nasikia uvivu bwana, siwezi kuamka. Hiyo ni tofauti. Huyu ana tatizo hilo. Yaani anakuja kushtukia kwamba alikuwa ameota anakojoa nje, lakini kumbe amekojoa kitandani. Mama yake ilikuwa akiamka asubuhi, unataka kuozesha godoro kikojozi. Anamuitia watoto mtaani. Alafu wanamvua nguo. Sijui kama mnakumbuka zamani ilikuwa na hicho kitu, anavuliwa nguo, unapakwa masizi, watoto wanashika madebe yale, anapelekwa mbele pale, wanamzungusha mtaa mzima kumwimbia kikojozi. Kikojozi kakojoa na nguo sijui tumpeleke sijui nini, wanamwimbia pale, na ni mwanao. Unafikiri kwamba unamsaidia, unamharibu yeye, unajaribu na wewe mwenyewe, kwa sababu unamtengenezea mazingira magumu. Baada ya hilo jambo, baada ya wewe kutoka pale, atakapokwenda shuleni ataiweka wapi sura yake? Atakaa na nani? Kila mtu atakayemsema, hebu sogea kwa kikojozi wewe, usiniambukize ukojozi wako. Umemsababishia jeraha. Akitaka kutoa point kidogo, wewe kikojozi utaongea nini wewe? Atakosa usalama. Maisha yake yatakuwa ni manyonge. Atapata sononeko la moyo. Lakini ni nani amesababisha? Ni mzazi. Ulitoa adhabu yenye fedhea. Umetoa adhabu ambayo ni kweli unalenga kuondoa uharibifu, lakini unazalisha tatizo kubwa kuliko lile uharibifu. Mnakumbuka ile kanuni ya nyundo? Unaua nzi kwa kutumia nyundo, unamuua nzi juu ya kichwa cha mtu. Nzi ikatoa kwenye kichwa, unasema huyu nzi lazima auawe, na unataka kumuua kwa nyundo. Kamata nyundo, anasema unamlenga pale kwenye kichwa cha mtu. Ni kweli nzi atakufa, si ni kweli? Lakini inawezekana pia akakwepa. Lakini nyundo itatua kwenye kichwa cha mtu na kichwa kitapasuka. Kwa hiyo unaweza ukamuua nzi ukasababisha donda lingine litakalohitaji operation. Kwa hiyo ulikuwa unajaribu kutatua katatizo kadogo na ukasababisha tatizo lingine kubwa. Kwa hiyo unapotoa nidhamu, hakikisha kwamba haina fedhea, haitamfanya mtoto awekewe alama. Na shuleni ni kubaya sana kwa kuweka alama. Majina ya alama ndio huwa yanasimama kuliko jina la mtu. Nilisoma na kijana mmoja, wakati alipokuwa anaumwa, yani akiumwa anakuwa hali mbaya mpaka yani ni kama anakufa. Anakaa kama marehemu. Yule anasema yule akiumwaga anakuwa kama marehemu. Kutoka hapo jina lake lilikuwa marehemu. Alipopona tu marehemu, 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 marehemu. Mpaka baadaye ikabidi tu naye alikubali. Marehemu, unasemaje? Usiwache mtoto akabaki na alama kwa sababu ya fedhea ambayo mzazi anaweza akaisababisha. Jambo la tano, jambo la nne, onyesha huzuni. Onyesha huzuni. Onyesha huzuni. Uonyeshe uchungu ulionao kwa kumwadhabisha. Sifurahii kabisa kufanya hivi, lakini inanibidi nifanye tu kwa faida yako. Onyesha huzuni. Jambo la sita, la tano, chapa kwa mkono na kwa vitu sahihi. Chapa kwa mkono na kwa vitu sahihi. Unamwadhibu mtoto kwa kutumia nini? Wengine wanatumiaga gongo, wengine wanatumia panga, wengine wanatumia jembe. Unamchapa mtoto na nini? Usimalize utaalamu wote kama vile unapiga ng'ombe. Tumesema kwamba adhabu hii ni kwa ajili ya kumsaidia tu kuondoa uharibifu. Mwingine kama alikuwa anapika, alichoshika pale kama ni mwiko, hicho hicho. Mwingine anaweza akabeba stuli kama hii akamrushia. Mwalimu anasema tumia mkono na kitu sahihi. Ipime ile fimbo kwamba hii kwa umri huu fimbo hii inafaa, kwa umri huu fimbo hii itatosha, itapeleka ujumbe. Na jambo la sita, toba Ya kweli. Toba ya kweli. Msaidie mtoto kufikia toba ya kweli. Na jambo la saba, upendo usio na masharti.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.